Nipeleka wapi? Wewe mimi nimekwambia kwamba kama wewe unaamini nimelewa basi niache.
Nishakufikisha, shuka basi.
Sikiliza. Hapa mimi sina kitu kabisa. Sasa kitu kimoja, kwanza macho yangu, macho yangu.
Yaani mpaka sasa hivi mchana huu bado na pombe kichwani. Haya.
Nipe macho.
Macho yako haya hapa, yenyewe ungeyasahau.
Na. Ehe. Sasa hela yako ile baadaye mwanangu. Sawa?
Mchana mimi nakuja kufuata hela yangu.
Haya poa, unaweza ukaondoka. Unalinga nini ewe mpenzi wangu? Una kitu gani ndugu yako? Hayo maringo yako ni ya bure. Nimepata mwingine mwenye sifa, tena mwenye nidhamu ya kutosha. Mazoea, mazoea mama, unanisonya. Mazoea mke wangu kwa kulenga. Kila siku matembele, kila siku
Kwa hiyo wewe uliacha hela ya nyama hapa, si ndio? Si ushukuru hata umekuta haya matembele. Hivi wewe mume wangu, wewe una akili vizuri wewe? Eh? Unaniacha mimi. Napiga pasi ndefu, naenda kutafuta haya matembele. Ikiwa wewe hujata hata shilingi 10, mume wangu, unarudi hapa unalewa. Isitoshe unarudi na toroli na kurudisha hadi nyumbani. Yaani kana kwamba wewe umefikia hatua ambayo sio mume wa mtu tena, sio mtu ambaye unajithamini. Unafikia hatua ya kulewa kiasi kile kurudishwa na toroli, mume wangu.
mazoea. Kwa hiyo wewe shida yako nini hasa kwangu? Mimi kuletwa na mkokoteni au kulewa? Au shida yako matembele umeachoka unataka nyama, sio?
Mimi shida yangu sio nyama. Shida yangu ni zaidi ya nyama, Tafu. Nataka ikae hiyo akili yako ipanuke hata siku moja. Yaani itanuke utambue sisi tuna watoto. Eh? Tuna watoto watatu. Hata hujawahi kukaa kuwaza kuhusu watoto wako. Kingine, tutakaa hapa kwenye nyumba ya ulisi mpaka lini, Tafu? Kwa hiyo haya maisha wewe umelizika nayo, si ndio?
Mazoea, hapo ndipo nilipokuwa napataka sasa. Kwa hiyo shida yako ni nyumba ya ulisi, sio? Ulisi. Sasa kama wewe una pesa basi lete tukapange.
Aha. Kwa hiyo hapo ndo akili zako zipo kwa mia, si ndio mume wangu Tafu eh? Asante sana baba. Lakini tambua, Umenivika mimi msalaba, umenibebesha mimi msalaba, umenitoa kijijini kwetu, ukaja tufanye agano, nikafunga ndoa na wewe mume wangu, lakini sikujali ulemavu wako wa macho. Nilikupokea kama mume wangu kwenye maisha yangu, nikijua tutashauriana na kila kitu kitakuwa sawa. Lakini leo hii kiko wapi? Kila ninachokwambia unanikatalia. Hivi ndoa zote duniani zingekuwa hivi, ingekuwa kuna maelewano kweli?
Aha, sasa nimeshakujua. Kwa hiyo kumbe wewe shida yako ni talaka, si ndio? Ukitaka talaka kwangu mimi utaipata. Ulijui kabila langu eh? Kama ni talaka yako iko nyuma inakuja, si ndio?
Kwa mimi nimekuomba yeye talaka. Mbona wewe uko hivyo?
Mazoea mama. Sasa kumbe unataka nini mama? Kama hutaki talaka basi baki na matembele yako. Usonge ugali sisi tule na matembele. Mungu kaumba binadamu, vijana wene roho mbaya sana. Mazoea mama, unaisikia hiyo nyimbo? Kama roho yako ni mbaya ndo basi tena, lakini mimi roho yangu nyeupe kama sufi. Mungu kaumba binadamu, vijana wene roho mbaya sana. Tolo katolo ndo toto, tolo katolo ndo. Mungu kaumba binadamu, vijana wenye roho mbaya sana. Ah, mazoea. Mungu kaumba vijana wana roho mbaya sana. Kwa hiyo wetengeneza ugali tupate kula.
He? Bwana wewe vipi? Huu si mguu wa kutoka au jamani, eh? Kwa hiyo nisingekuwahi ungenikimbia, si ndio?
Sasa nisitoke mazoea, kwani unanidai?
He? Unauliza makalio ya mbwa wakati mkia unauona. Babu wewe unadaiwa na unajua. Unadaiwa na tumbo langu, matumbo ya watoto zako, mke na watoto watatu mchezo. He? Babu, naomba kodi ya meza, nataka kula mie.
Kodi ya meza ndio nini?
He? Ina maana wewe hujui kodi ya meza, si ndio? Yaani wewe unaona la unapotoka huko ukirudi hapa umekuta ugali bamia, mara ugali dagaa dada, mara vimchicha, unajibweda kwa raha zako. Mimi nataka hela ya kula wewe bwana, si unanielewa?
Sasa kwa hiyo mpenzi wangu mazoea, wewe unashindwa kujiongeza ukatafuta manyanyanyanya chungwa ya bamia, mchicha ukapika ugali tukala, unashindwa kujiongeza hivyo?
Nimechoka kwa kujiongeza. Yaani kila siku nijiongeze mume wangu, eh? Kwa biashara gani? Mwisho msingi si utakufa jamani, eh? Mara nimepika visambusa, mara nimekaanga vikaranga, ili mradi tu tupate chochote kitu. Na ukija hapa unakula kila siku.
Yaani kwa sababu ya chakula, kodi ya meza ndio inakufanya unapiga piga makelele mpaka majirani wote wanatusikiza sisi tunachokiongea, sio? Ah, shika hela yenyewe hiyo.
Sasa hii 1200 inatosha nini mume wangu, eh? Hivi wewe unajua bei ya unga kweli? Bei ya mkaa? Hatuna mafuta, hatuna mboga, hatuna chochote hapa. Sasa hii inatosha nini 1200 jamani?
Mazoea mke wangu, hiyo sio 1200. Hiyo ni 1800. Pita shortcut hivi tu. Pika pilau bubu hapo. Sawa? Weka vile vile kila kitu. Pilau bubu bila nyama.
Hivi wewe mwanaume unataka kuchekesha Alona, si ndio? Hivi wewe unajua mziki wa pilau bubu wewe? Eh? Unajua bei ya mchele? Huna mafuta, huna kiungio chochote. Au nyinyi ndio wale watu ambao mnachambua vitunguu swaumu, mnaviponda kwa madaa, afu mnaviweka kwenye sufuria, mafuta yakishapata moto namna hii, afu mnachukua na maji mnafanya che, yani huko majirani wote wanajua leo kwa jirani leo kimenuka, yani hiyo pilau namna hii, yani shata shata. Kumbe nyinyi ni waongo, ni walaghai.
Ewa.
Hapo sasa mke wangu safi. Kumbe wewe ni komando wa vita na unajua kabisa picha yake kwa uhakika kabisa. Sasa unachotakiwa kufanya ni kulipika hiyo pilau bubu kama hivyo hivyo ulivyohadisia. Sawa mama yangu?
Mama yangu huyo.
Shikamoo.
Marhaba.
Baba, shikamoo.
Marhaba. Nani Nyongo huyo?
Ndiyo baba.
Vipi, mbona saizi mapema hii?
Mwalimu amenirudisha.
Kwa nini amekurudisha mwalimu?
Sina uniform, na shati tu, sketi sina baba.
Ah, umeipeleka wapi Nyongo?
Sketi ya zamani baba ina viraka. Siwezi, afu mimi mtoto wa kike siwezi kwenda shule sketi ina viraka.
Kwa hivyo sasa umevaa nini ulipoenda shule?
Nimevaa ya nyumbani.
Nyongo mwanangu, hii si jinsi. Mazoea. Mazoea. Mazoea mama.
Mazoea nini bwana na wewe?
Nyongo ameanza uhuni mwanangu.
Muache aende huko shuleni akaoneshe kwamba yeye mashallah baba si una kitu. Akawaambie mimi ninalo.
Sasa kwani mama si ameruhusu watoto wasome kuanzia chini mpaka juu? Kuanzia darasa la 7 mpaka form 6 bure, Kayumba na shule za kata zote. Inakuwaje wewe unafukuzwa na walimu unakuja mpaka hapa? Bana, mimi sina sababu za kuendelea kukusomesha wewe. Ah. Na swala lako mimi nitalifanyia kazi muda wote ule. Sawa?
Sawa.
Yaani ninavyokujua wewe mume wangu, tafuta. Yaani hapo ndo ushalifanyia kazi. Yaani hapo ndo ushamaliza babangu, si ndio eh?
Nyongo mwanangu, usisikilize akili za mama yako. Ila tu mimi mtoto wa kike siwezi kumsomesha. Unalinga nini ewe mpenzi wangu? Una kitu gani ndugu yangu? Hayo malingo yako ni ya bure. Mazoea, mazoea baadaye. Pika pilau bubu. Mambo mengine yaendelee. Unalinga nini ewe mpenzi wangu? Una kitu gani ndugu yangu? Hayo malingo yako ni ya bure.
Kakangu mimi nimekuja. Nakuja kwangu hapa unajua kabisa mimi nikija hapa unajua kuna jambo. Ushanielewa eh? Mimi nimekuja hapa ukiona nimetoa mguu wangu kwangu, nimekuja hapa unajua nina jambo.
Sasa kama umekuja dada yangu, kwani mimi nimekuibia?
Uniibia kitu gani bwana? Uniibie nini? Usinikolomee. Alafu angalia unaongea naye ni nani? Ushanielewa? Wewe leo shida yangu ni nini alafu unaanza kunikolomea kitu gani? Mimi sio mke wako anakuendekeza. Kwanza mwanamke wako anakupa moyo kama nini wewe? Yaani anakuendekeza kama ndio mimi. Mimi saizi nishakuacha, nishaondoka zangu. Mwanamke gani analoka ajiwe?
Sasa dada siawezi, ndoa yangu mimi wewe inakuhusu nini?
Inanihusu mwanamke mwenzetu anatia huruma undani. Kama mimi ningemchukua nimekaa kando ndo umelilewesha pombe na wewe. Ndio maana akija anakuangalia. Hebu niache, sikiliza nikwambie mimi hapa nimekuja mambo mazuri. Sitaki zeshen. Tuko mimi na wewe hapa na ndugu yetu, lakini ndugu yetu akili zetu no yes. Umenielewa vizuri? Zeshen. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja. Sisi tuna akili timamu. Hapa nimekuja na biashara.
Biashara gani? Unataka kuuza nyumba? Hapa nyumba haiuzwi. Mimi nilishasema tokea huko awali hakuna kuuza nyumba hapa.
Mimi nakushangaa sana. Kwani wewe mwana biashara nyumba peke yake? Kiza nimekuja. Nimekuja hapa kibiashara. Nimepata bosi anahitaji kuweka mnara nyuma ya nyumba yetu kule. Akanipa majibu na siku hizi mbili, no discussion. Hii nyumba kila mtu ana vyumba vyake, kila mtu ana wapangaji wake. Kwa hiyo tusiingiliane kwenye jambo, na mimi nina haki ya kuongea kwa moyoni mwangu. Sasa nisikilize, bosi ana hela nzuri. Kwa hiyo nimekuja hapa cha kufanya tu bosi akishakubali tushakubaliana, anakuja anavunja vile vyumba vya nyuma kule, anaweka mnara, kila mtu anaingiziwa hela yake kwenye akaunti yake.
Jambo hilo dada siawezi, naomba unipe muda wa kufikiria.
Wewe utakufa maskini sana mdogo wangu wewe. Wewe utakufa maskini wewe. Unajua kama hiyo bahati watu wengine majirani zetu wakisikia wanaambia wanaitaka hiyo bahati. Wewe utakufa maskini, utaishia hivyo hivyo kula mipombe na utakufa maskini wewe. Sasa mimi ndo nakwambia, kilichonifuata hapa ni hicho. Sitaki zesheni. Nataka jibu hili moja. Niongee na bosi, nimpigie simu, aje haraka iwezekanavyo, aeke mzigo pale, kila mtu aekewe chake kwenye akaunti yake.
Ah, wapi? Hiyo haiwezekani. Itabidi ifunguliwe akaunti moja tu.
Ah, nakushangaa basi hiyo akaunti moja hii itakuwa ya kwangu mimi, jina langu mimi. Sio wewe ile akadumbukia kwenye akaunti yako unidhulumu. Unidhulumu. Hebu nipishage huko mimi. Ushanielewa?
Nenda bana.
Ndio mimi naenda. Usinifukuze namna ile, nyumba sio ya baba yako, hii nyumba yako tu wote. Ninachohitaji jibu hili moja. Leo lala, kesho asubuhi mimi nakutwangia simu. Mpaka saa 2 nataka jibu.
Nenda bana.
Nisikilize nikwambie kakaangu, wewe usinifuta namna hii, nyumba yako tu wote. Mimi mwenyewe nina haki vile vile. Usione mimi chizi sina akili, nina akili timamu. Mimi mwanamke nina haki na wewe mwanamume una haki. Si umeelewa? Tena sisi wanawake ndio tuna haki sana kuliko wanaume. Nahitaji jina moja, mimi naondoka zangu.
Nenda. Dada we, kilimilimi chako dada. Dada we, kilimilimi chako dada. Chuki zako za nini na mateso kuchukia naye? Chuki zako za nini na mateso kuchukiana? Haya, niambie dada yangu.
Nimepata jibu. Umeniambia nikupe muda kufikiria, nishakuja, naomba jibu. Usiniuze umefuata nini hapa kwetu. Nilichofuata hapa unakijua. Naomba jibu, nijue nafanyaje au tufanyeje.
Sawa, jibu lako dada yangu bado halijapata mwafaka, kwa sababu nimeongea na marafiki zangu wote, tena wale ninaoamini wa maana, wameniambia bwana, ukiweka mnara kwenye nyumba yako utapata madhara. Kwa hivyo, kwa sababu mimi nakaa hapa sitaki kupata madhara dada yangu.
Mama we jamani.
Sawa.
Kumbe hivi pombe mnaokunywa inawatoa akili au ndugu zako au rafiki zako walioambia mawazo ya kuweka mnara hapa nyumbani wana nyumba wao. Si sana sana nalala kilabuni, wewe utakufa maskini. Kumbe ndio maana hizi pombe unazokunywa watu wengi akili inapungua. Mmoja wapo ukiwa wewe, wewe utakufa maskini wewe.
Sasa dada yangu, mimi nikifa maskini, si mimi nimekufa maskini, wewe inakuuma nini? Nimeshakwambia kwamba kwa sababu wewe unaongea maneno yote haya kwa sababu wewe ukai hapa, ila mimi ndo ninakaa hapa, unataka nipate hayo madhara, sio? Mimi sikubali.
Sasa nisikilize. Umenielewa? Unasema mimi sikai hapa, unakaa hapa utapata matatizo, si ndio? Si ukapange huko, kwani nyumba za kupanga hakuna? Tuwe unaenda kukapange. Mimi bwana nimepanga. Wewe kwani usiende kupanga? Unang'ang'ania hapa kama zindiko, unang'ang'ania hapa kama nyumba ulijenga wewe. Mimi mbona nimehama nimeenda nimehama hapa nimeenda kupanga huko. Kwani wewe usipange? Tuache wapangaji humu ndani. Tuweke mnara tuanze maisha yanaenda. Nyumba ngapi zina minara? Mbona hawazuriki? Alokuambia ndio dokta.
Basi niache nifikirie tena, nitakujibu swala lako.
Nisikilize kakaangu, usinifanya mimi mlevi mwenzio. Umenisikia? Mimi nina akili timamu. Nimetoka huko, nimeacha nyumba ngapi pale, nimeingia hapa, nimekufuata wewe. Usipende kunisumbua. Mimi sio chizi. Mimi sio mkeo wa kuniendesha kama gari bovu. Umenisikia? Wala sio mkokoteni.
Wewe mwambie huyo mteja wako huyo, mimi nikipata jibu lake nitamuelekeza, sawa? Mwambie.
Sasa nisikilize. Wewe unachezea akili yangu. Nitakukomesha na nitakukomesha. Wewe wasikilize hao marafiki zako. Mimi nitakukomesha.
Huwezi kunikomesha dada yangu.
Haya, ndio utajua kama mimi mtoto wa kike au mtoto wa kiume.
Kwa sababu unaniona kwa sababu kama mimi sioni na akili zangu timamu tu.
Eti uone, mbona kilabuni unaenda unashikwa? Kilabuni unaenda unashikwa. Unaenda hadi chooni, mbona uingie kwa tundu la choo? Hebu nenda bwana huko wewe.
Unaringa nini wewe mpenzi wangu?
Ndio nakwambia.
Una kitu gani ndugu yangu? Hayo maringo yako ni ya bure. Usinipigie makelele bwana we. Kalale kwanza.
Jamani, kaka yangu huyu. Kumbe midudu wanaokunywa hawa ndio akili zinapungua hivi. Kakaangu ni chizi kabisa. Bado kuokota mikopo tu na kuvua nguo huyo. Angalia suruali alovaa kama lichizi vile. Na litakufa maskini na utakufa maskini humo ndani. Umekaa kama jongoo vile. Hii nyumba wenyewe waliojenga wamekufa. Wewe unaing'ang'ania hii nyumba ya mama yako hii, ya baba yako. Wote baba yetu mmoja, mama yetu mmoja. Wewe usiniendeshe mimi. Mimi nitajua mimi nifanye nini. Mimi ndio mwanamke, wewe utakuwa mwanamume. Hebu aniache bwana wewe. Yaani mimi nishachoka. Hela inaonekana, hela inanukia kabisa, mna mimi tutakufa maskini sisi. Mbona baba mwenye kaiacha nyumba? Kwani asingeuza? Anajuta kwa aliko babangu, basi angejua angeuza kama katuacha sisi mitoto yetu hatuna akili, hatuna nini? Eti wapangaji, eti asali. Wewe dokta wewe, tangu uzaliwa hata huijui wewe. Hebu kwendaga huko. Muendeshe huyo mke wako huyo. Hodi wenyewe humu ndani. Mazoea. Wenyewe. Wenyewe.
Ah, watu wana hatari. Eh? Nyumba iko kimya, hamna hata watu. Nguo zimeanikwa. Eh? Wakipita wauza mikopo jamani na viroba vyao si wanakusanya wakauza kwa minada wakawapokeza kijedetu jamani. Mbona na balaa humu ndani?
Mapenzi ni hatari, mapenzi ni hatari, jamani, mapenzi ni hatari. Kama hujawahi penda, mapenzi ni kidonda. Hiyo siku ukipenda nakwambia mwili utakonda. Mapenzi ni hatari, mapenzi ni hatari, jamani, mapenzi ni hatari. Kama hujawahi penda, mapenzi ni kidonda. Hiyo siku ukipenda nakwambia mwili utakonda. Ninaye mpenzi wangu mimi niliyemchagua, na kila alichotaka kwa wazazi nimemfikisha. Mapenzi ni hatari. Oh, dada yake
Eh, hatari hilo jimbo.
umefika.
Ah, mimi si unanijua mwendo kasi bwana.
Upo?
Nipo kaka.
Kumbe umefika mapema.
Haya niambie kakaangu.
Dada yake leo nimekaa na rafiki yangu, ameniambia hutaki kuwa na gari, nikamwambia nataka.
Ehe. Ehe. Ehe.
Nyumba full IC kiyoyozi nataka.
Ehe.
Ah! Bomba la mvua je kwako unalitaka? Nikamwambia ndio.
Ehe.
Sasa kwa maneno alioniambia dada yangu leo nimejisikia vizuri sana. Kwa hivyo ninachotaka kukuambia hapa dada yangu, nataka nikwambie kitu kimoja. Kule nyuma kule tuhakikishe tunavunja mabanda yote, pabaki safi kabisa.
Asante Mungu. Asante.
Huyu mteja wako akija mwone mnara afurahi kabisa.
Ehe. Ehe.
Sijui unanielewa dada yangu?
Mama yangu mizimu igone, igone lifungo. Kina wau, kina nani, kina tembo, kina kimbeho, jamani, kina muwanji wote na wataja wa huku mwetu jamani, leo mimi ni furahi muno. Mama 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 mama. Haya kakaangu, mienu mama kibe na evo lila lila mulika.
Finya umoyo,
Unya. Mienu mama kibe na evo lila lila mulika.
funya umoyo,
Kalonga mkemi yagena gamazigo tekegetila.
finya umoyo,
Kalonga mkemi yagena gamazigo tekegetila.
finya umoyo,
Mienu mama kibe na evo lila lila mulika.
finya umoyo,
Unaweza kaka nyumbani.
funya umoyo,
Chereko, chereko mama, chereko baba yangu ulikolala huko umetublaikia jamani.
funya umoyo,
Tushakuwa matajiri. Watu na mijumba yetu mje.
finya umoyo,
Funyao moyo wewe. Finyao moyo. Finyao moyo.
finya umoyo, finya umoyo,
Watu na nyumba zetu mjini jamani wewe.
finya umoyo.